فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم. فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فقد قال الله عز وجل في كتابه المجيد: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال الله عز وجل: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. فيا عباد الله ويا أمة الإسلام، يقول الله سبحانه وتعالى في كتابه المجيد: ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. وقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: الدعاء هو العبادة. وفي رواية: الدعاء مخ العبادة. فيا عباد الله، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia Rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tukiwa tupo katika mwezi wa funga ya Ramadhan, ikiwa ni Ijumaa ya pili, tunamwomba Allah jalla jalaluhu biizzatihi wa qudratihi wa rahmatihi atusamehe dhambi zetu sisi na wazee wetu na walimu wetu, atutakabalie somo yetu ya Rabbil Alamin, awape afia waliopo katika vitanda vya maradhi na awape shifa ya haraka ambao wanaugua kila aina ya maradhi ya Rabbil Alamin. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, khutba yetu ya leo tutaangazia unwan Ramadhan na aqida au Ramadhan na tauhid. Na sababu ya kuchagua unwani hii ni kuwa mara nyingi watu wanapozungumzia Ramadhan wanazungumzia Ramadhan na akhlaq, tabia, na Ramadhan na uchumi, au Ramadhan na hali za kusaidiana kijamii. Lakini katika mwezi wa Ramadhan nguzo za aqida na nguzo za imani na nguzo za tauhid ambazo kila mmoja anazijua, akisoma ile aya amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minuna kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir. Na katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipoulizwa nini maana al-iman, faqala an tu'mina billah, kumwamini Allah na malaika wake na manabii wake au mitume wake na vitabu vyake, wa an tu'mina wal yawmil akhir, na kuamini yawm al-qiyama, wa an tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Hizi nguzo za imani, fa ya ibadallah, katika kila faradhi zimekusanywa baadhi yake.
Shahada imekusanywa na swala imekusanywa na imani imekusanywa, lakini kwa mastaajabu katika saumu imekusanywa kila arkanu imani, kila nguzo ya imani imekusanywa ndani ya saumu, na lengo na makusudio ni kumjenga mtu akida yake, na ni saumu peke yake ndiyo ambayo itamfanya mtu imani yake na akida yake na tauhidi yake ni vigumu kwake yeye kuingia katika ushirikina. Kuna watu wanaswali, kuna watu wanaenda haji na wanatoa zaka, lakini kwa masikitiko utaona ikifika katika hali ya matatizo, huenda ikampelekea matatizo yale akaingia katika ushirikina, akaenda kwa mganga, akaenda kwa kuhani na anaswali. Na Mtume anasema ukiswali na ukienda kwa mganga hutakabaliwi swala yako siku ya 40, bimaana haipandi. Mtu akatoa na zaka, lakini inapofika katika mwezi wa Ramadhani huwezi kumsikia mtu akienda kwa waganga au waganga wakafanya uganga. Katika mwezi wa Ramadhani huwezi ukamsikia mtu anakwenda kuomba waliokufa kama wanaofanya baadhi ya watu wanapokuwa na shida, wanaenda katika makaburi ya mawalii, kisha baada yake wakawaomba kwa kutawasal. Ahlusunna wal Jamaa wakiwaambia haifai jamaa, haya takeni msaada kwa Mwenyezi Mungu, ombeni dua kwa Allah moja kwa moja. Wanakataa na kusema sisi hawa hatuabudu, hawa sisi ni mawalii na ni watu wema, lakini wao watakuwa wasita baina yetu na Allahu jalla jalaluhu katika dua. Hayafanyika, lakini hayafanyiki katika mwezi wa Ramadhani abadan. Na bid'a nyingi katika mwezi wa Ramadhani hazifanyiki, na chembechembe za ushirikina vile vile katika mwezi wa Ramadhani hazifanyiki, kwa sababu mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kuanzisha aqida na tauhidi zikite katika nyoyo. Mtu anapoingia katika mwezi wa Ramadhani amefanya aliyoyafanya akaharibu akida yake, lakini anapoingia katika mwezi wa Ramadhani unaona ndiyo mwanzo asoma Qur'ani, alhamdulillah, aleta adhkari, alhamdulillah, aswali witri na duha, alhamdulillah, afanya yale mengi ambayo hayafanyi, japokuwa yale ambayo anafanya katika mwezi wa Ramadhani yafaa kufanywa baada ya Ramadhani na kabla ya Ramadhani, kwa sababu Ramadhani hurudisha watu katika imani, Ramadhani hurudisha watu katika akida sawasawa. Mtu akabadilika tabia zake, mtu akawa haogopi yeye atakula nini jioni, kwa sababu imani iko sawasawa. Basi imani hii ndiyo yenye kumpa mtu akida yake, na akida ya ikhwani ndiyo tauhidi. Na maana tauhidi ni kila jambo ulifanye kwa ajili ya Allah, na ndiyo kazi ambayo Allahu jalla jalaluhu ametumiliza manabii wamwabudu Mwenyezi Mungu, wamtakase Mwenyezi Mungu, wawe na tauhidi sawasawa. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah, kila nabii, kila umma Allah hakuacha, kila watu walipokaa Allah hawakuacha, aliwatumiliza nabii an i'budu Allah, wa muabudu Allah jalla jalaluhu peke yake, wajtanibu taghut, na wajiepushe na ushirikina. Wakijiepusha watu na ushirikina, hiyo ndiyo tauhidi. Sasa katika mwezi wa Ramadhani Isifahamike kuwa mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kufunga peke yake au kunyanyuka usiku peke yake, bali katika mwezi wa Ramadhani nafunga mwezi wa Ramadhani kuna maana makubwa ya tauhidi, maana makubwa ya aqida, ambayo nyoyo zinakubali ile aqida kwa kuifanyia kazi, kwa kuhakikisha at-tauhidi, kwa kuhakikisha al-ikhlasu, ambao wama umiru illa liya'budu llaha mukhlisina lahu ddin. Ibadallahi, katika funga mwezi wa Ramadhani unaposoma aqida unaambiwa at-tauhidu huwa ifradu llahi bil ibada, tauhidi ni kumtakasa na kumpwekesha Mwenyezi Mungu. Maana kumpwekesha Mwenyezi Mungu, kila jambo lake Allahu jalla jalaluhu liwe ni lake peke yake la kipekee. Kila jambo lake Allahu jalla jalaluhu liwe ni lake la kipekee. Kuabudiwa kwake ni kwake na kipekee, kuomba kwake ni kwake na kipekee, na kutegemewa kwake ni kwake kwa kipekee. Usimtegemee ila Allah subhanahu wa ta'ala. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ibada ya saum inahakikisha maana ya tauhidi ya kumpwekesha kwa Allah subhanahu wa ta'ala wa kipekee, na ni mmoja peke yake. Pale Allah jalla jalaluhu alipoambia wafungaji, pindi unapofunga, funga yako ni ya tauhidi, funga yako imemtakasa Mwenyezi Mungu, funga yako imempwekesha Mwenyezi Mungu peke yake. Aliposema Allahu jalla jalaluhu, kullu amali ibn adam, kila amal anazofanya mwanadamu lahu ni vyake, illa saumu, isipokuwa saumu, fa innahu li, ni yake. Anasema ni yangu. Unapofunga wewe ni yake, unamfungia yeye, kama vile unaposema iyyaka usalli, iyyaka abudu, iyyaka asumu, kwako wewe peke yako ninafunga. Unaposema iyyaka asumu ni kama umesema iyyaka aabudu, ni kama umesema iyyaka usalli wa iyyaka ad'u. Kisha baada yake unatoka na saumu yako kwa ikhlas, ifrad, ukampwekesha Mwenyezi Mungu wa kipekee kwa wewe umefunga saumu ya kiakida ambayo unaamini as-sawmu li, saumu ni yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Saumu ikiwa unampwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bila ya ikhlasi, na maana ya ikhlasi ni kutakasa nia, bila ya riya, bila ya kutaka kusifiwa wala kuonekana, ukawa wewe unafanya amal kwa ajili ya Allah jalla jalaluhu, hiyo ndio ikhlasi. Innamal a'malu binniyati wama umiru illa liya'budu Allah mukhlisina. Ukafunga ukahakikisha ikhlasi ambao ndio moja katika nguzo muhimu za imani. Anasema Allahu jalla jalaluhu kwa wenye kufanya ikhlasi katika saumu yao, yatruku ta'ama, anaacha chakula chake na kinywaji chake na shahawa zake, siri na kwa dhahiri, kwa ajili ya Allahu jalla jalaluhu. Yad'u ta'amahu wa sharabahu wa shahawatahu liajli. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika hadithi al-Qudsi, akiangalia ikhlasi yako kwa dhahir na siri, tauhidi yako na akida yako, anaacha shahawatahu, matamanio yake, wa ta'amahu, na chakula chake, min ajli, kwa ajili yake Allahu jalla jalaluhu. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala kutukubalia saumu zetu ya rabbal alamin. Faya ibadallah, katika saumu kuna aqida, aqida ambayo wengi wameteleza, aqidatu duai, aqida ya kuomba, addua, kumuomba Allah jalla jalaluhu. Katika dua watu, kuna watu aina nne. Kuna wale ambao wana ikhlas na Allah jalla jalaluhu katika dua yao, Wa pili, kuna wale ambao wana ikhlas katika dua yao, lakini wanavunjika moyo, wanamuomba Allah jalla jalaluhu, wanamuomba, wanamuomba, baada ya siku 4 siku 5 anasema Mwenyezi Mungu hanitakabali, sitaki tena. Kwa watatu, yule ambaye anamuomba Allah jalla jalaluhu na ilhali roho yake haiko kamwe, unamwona mtu anaitikia amin amin amin, kisha maneno. Kuna wanne ni yule ambaye anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, katika kuomba kwake ndani yake ana ushirikina, ndani yake ana vijijanga, ana vijihirizi, ana vitu vya matata matata, anaabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mara na mara nyingine hamaabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini hayo yote yanaondoka katika mwezi wa Ramadhani. Katika mwezi wa Ramadhani mtu anapoelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa dua. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukisoma Qur'an, kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum shahru ramadhana alladhi unzila fihi alquran. Baada yake unapata wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i. Baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuzungumzia Ramadhani, Ramadhan fungeni, Ramadhani imeteremshwa Qur'an, Ramadhani ni hivi na vile na vile. Baadaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema amma Ramadhan, iweke pamoja na dua, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dua ya mfungaji kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, lisaimi inda fitrihi da'watun la turaddu, hakika mfungaji wakati anapofungua saumu yake na wakati wa kufungua saumu yako unafanya makosa, ndio maana dua haitakabaliwi. Na makosa ambayo unaifanya unaposoma ile dua unasikia Allahu akbar, Allahu akbar, hujakula tende wala hujakunywa maji, unasema ibtalat al-uruq dhahaba adh-dhama wabtalat al-uruq wa thabata al-ajru insha Allah. Tafsiri ya maneno haya, bismillah, Allahu akbar, Allahu akbar, dhahaba adh-dhama, kiu imeenda na wewe hujakunywa maji. Wabtalat al-uruq, na koo imeloa maji na hujakunywa maji. Wa thabata al-ajru insha Allah, hujafanya lolote wewe waleta dua. Kula kwanza, kula kwanza. Bismillah, chukua tende yako, maji yako, kula. Ikisha kula, maji yameteremka tumboni, dhahaba adh-dhama wabtalat al-uruq wa thabata al-ajru insha Allah. Sasa mtu mwingine husoma dua kabla wakati wake. Dhahaba adh-dhama, hujakunywa maji. Ibtalat al-uruq, hujakula tende. Waleta dua, hujaleta dua ya kufungua madhini au kufungua saumu. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anakuambia kwanza kula, fungua saumu yako, kisha leta dua. Na katika kuleta dua anasema sallallahu alaihi wa alihi wasallam, lisaim inda fitrihi, dua ambayo da'watun la turad. Ushamaliza tende yako, inua mikono yako. Anasema sallallahu alaihi wa alihi wasallam, dua yako itatakabaliwa wakati ushafungua saumu yako. Ramadhan na tauhidi. Kwa wale ambao wanasoma tauhidi, kwa wale ambao wanasoma tauhidi ambao ni kumtakasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumtakasa dhati zake, ambao ni tauhidi uluhiyya, kumtakasa dhati zake kwamba yeye anastahiki kuabudiwa peke yake. Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake ndiye mlezi, Rabbul Alamin. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye ambaye ana majina mazuri, walillahi asmaul husna. Allah Subhanahu wa Ta'ala huwa Allah, huwa Rabb, huwa Arrahman Arrahim. Hapo ni tauhidi rububiyya, tauhidi ya Allah jalla jalaluhu kwamba yeye ni mlezi, na Allah Subhanahu wa Ta'ala ulezi wake haufanani na ulezi wa mwanadamu. Wewe ni mlezi kama baba, mwanao anakuita wewe Rabbu. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, rabbi ighfir li waliwalidayya warhamhuma kama Rabba, wewe ni Rabba. Rabba yani kama ulivyomlea, na Allah subhanahu wa ta'ala ni mlezi, Rabbul alamin. Lakini ulezi wako wewe haufanani na ulezi wa Allah, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala Rabbul alamin, na maana neno Rabbul alamin, kila asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni alamin, kila asiyekuwa Allah jalla jalaluhu ni alalamin. Malaika ni alamin, Jibril alamin, arshi ni alamin, maji ni alamin, kursi ni alamin, jua ni alamin, wanadamu ni alamin, hayawani ni alamin, Rabbul alamin. Bila ya Rabbu ambaye ni mlezi, alalamin hakuna. Sasa mwanadamu anahakikisha kwamba yeye ni katika alalamin na mlezi wake ni Rabbu, na Rabbu mlezi Allahu jalla jalaluhu anampata katika suala la somo vipi? Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuwa yeye ni mlezi, yeye ni al-Khaliq, ni muumbaji, na si kwa Allah subhanahu wa ta'ala wameumbwa. Allah subhanahu wa ta'ala ar-Raziq, ndiye mwenye kutoa riziki, asiyekuwa Allah jalla jalaluhu ni marzuq. Allah subhanahu wa ta'ala mudabbiru, ndiye anapeleka mambo yote. Hizi akida tatu zichukue tu. Al-Khaliq, muumbaji, asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala makhluq. Allah subhanahu wa ta'ala ar-Razzaq, ndiye mpaji wa riziki. Riziki kila mmoja ameandikiwa na Allah jalla jalaluhu ndani ya tumbo la mama yake siku 40 ya tatu, yani siku 120 kama ilivyothubutu katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Al-mudabbiru, mwenye kupeleka mambo. Maulama wanasema Allah subhanahu wa ta'ala mpelekaji wa mambo. Hata hichi kidole chako unakifanya hivi, kama Allah jalla jalaluhu hataki ukifanya hivi, wama tashauna illa an yasha Allah rabbul alamin. Unaweza kupata homa na baridi kidole chako usiweze kutikisha hichi kidole. Ile katika somo Allah subhanahu wa ta'ala alipofaradhishia watu saumu, akawa yeye mwanadamu anakaa na njaa mpaka jioni, kisha jioni akachukua ile riziki ya Allah aliyojaliwa naye, kama ni maji, kama ni tende, kama ni chapati, kama ni ugali, kisha akasema alhamdulillahi alladhi at'amani wa razaqani min ghairi hawlin minni wala quwwa, kwa sababu umefungua. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema lisaimi farhatani farhatun inda fitrihi, ukafungua kwa ajili ya tauhidi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Katika nguzo za imani baada ya ifrad Allah bidua ni al-iman bil akhirah, al-iman bil akhirah, kuamini akhirah. Ramadhan ina uhusiano vipi na sisi kuamini akhira na kujenga hii aqida ya akhira na kujenga imani ya akhira? Kwa sababu suala la akhira iko katika hali mbili peke yake, an-nar wal janna. Al-akhira, akhira tutakapokwenda makaburini, baada ya kaburi kufufuliwa, baada ya kufufuliwa kusimama kisimamo, baadaye tutapewa vitabu vyetu, baada yake as-sirat, baada ya sirat al-janna wal nar. Hii ndio procedure ambayo itafuatwa. Lazima uondoke uingie kaburini, kisha baadaye ufufuliwe, baadaye usimame ungojee hisabu, baadaye watu wapeperushiwe vitabu vyao, vitabu kila mmoja, fa amma man utiya kitabahu biyamini wa amma man utiya kitabahu bishimali. Vitabu vile sio kwamba unapewa, la. Nasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, utavuma upepo, pepo utavuma, watu watastaajabu, mara unasikia sauti ya kurasa, kurasa zinakuja kama posta, kila mmoja kitabu chake, kitabu chake kimeandikwa majina, anasoma mtu. Baadaye hiyo ni pasi, imma fi nar imma fi janna. Saumu inahusiana vipi na haya yote? Ama saumu, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema hii saumu inatufanya sisi Amini yaum alqiyama, aliposema man sama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira, atasamehewa na msamaha si duniani, msamaha yaum alqiyama, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Akasema sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alquran as-siyam wal-Quran yashfa'ani lil'abdi yawm al-qiyama. Saum na Quran unaisoma hapa duniani, unafunga hapa duniani, lakini imani yako na malipo yako na jaza yako na furaha yako ni imani yako yaum al-qiyama, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. As-sawm wal aqida, al-qadar, qadari, kila mmoja anaamini qadar, na maana al-qadar ni ilmu azaliyun sabiqun lil ashyai qabla khalqihi wa qabla wujudihi, ilmu ya Allah kwa vitu kabla havijaumbwa na kabla havijakuwepo. Ilmu ya Allah imetangulia. Kuna ile ilmu ya kuchelewa, ilmu ya Allah imetangulia, au tuseme imekutangulia, ndio tafahamu nzuri, imekutangulia kabla hujaumbwa na kabla hujakuwepo. Kabla hal ata ala al-insani lam yakun shay'an madhkura. Allah subhanahu wa ta'ala alikujua wewe mamilioni ya miaka utakuwepo, akakuandikia kuanzia day 1 mpaka the last day. Anafahamu na anakuelewa na anakujua hata idadi ya pumzi zako utakavyoishi hapa duniani. Breathe in, breathe out. Allahu jalla jalaluhu ahsaynahu fi kitabi mubin au fi imami mubin, anajua kullu shay. Hii al-imam al-qadar. Ndio mtu akipata shida sema Allah subhanahu wa ta'ala alijua, akaniandikia. Ni mimi mwenyewe nimefanya, lakini Allah subhanahu wa ta'ala alijua akaniandikia. Katika suala la saum, Allah subhanahu wa ta'ala katika al-imanu bil qadari, kitu cha kwanza tujue na kufahamu kuwa zile ikhtilafu zetu za mwezi na ikhtilafu zetu za Eid zote zipo katika makadirio ya Allah jalla jalaluhu bi ru'yati al-hilal, zipo katika makadirio ya Allah subhanahu wa ta'ala katika manazil al-hilal. Hii itaonekani, haonekani, hawatakubali, hawakubali, Allah jalla jalaluhu ashakadiria. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wal qamara qaddarnahu manazila hatta aada kalurujuni alqadim. Faya ibadallah, katika alqadar khairihi wa sharrihi, unaweza ukabadilisha kadari yako ambao huijui, kadari yako ambayo huijui, unaweza ukaiondoa ile shari, na Allah subhanahu wa ta'ala anakungojea wewe mwenyewe ubadilishe kadari yako. Ikiwa wewe ni mlevi, ibadilishe hiyo kadari yako. Ikiwa ni mwizi, badilishe kadari yako. Ikiwa ni muhuni, ibadilishe kadari yako. Ikiwa wewe kazi yako ni kusengenya na kuleta fitna baina ya watu, ibadilishe kadari yako, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuwekea si ambayo ina cheo ya kubadilisha kadari yako. Inna anzalnahu fi lailati alqadri wama adraka ma lailatul qadri. Akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, inna anzalnahu fi lailatin mubaraka. Lau mtu atakuwa ni mwenye kufahamu saumu yake inavyobadilisha kadari yake, basi haache Ramadhani ipite hivi hivi. Ya mwisho kabisa, al-imanu bil malaika. Al-imanu bil malaika ina uhusiano vipi na Ramadhani? Tunapofunga na tukaingia katika Lailatul Qadri, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Lailatul Qadri lazima muamini kuwepo malaika. Malaika ni katika Rabb, ni katika Alamin, wameumbwa kutokamana na nuru. Malaika ni viumbe wanaishi kila mahali, wanaweza kuishi. Mtu anapokuwa katika hali ya Ramadhan amenyanyuka Lailatul Qadri, asubuhi yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaambatanisha Lailatul Qadri bil imani bil malaika, tanazzalu al malaikatu waruhu ilayhi, malaika wanateremka, min kulli amrin salamun hiya hatta matla'i al-fajr. Ukiamka usubuhi wa Lailatul Qadri, al-imanu bil malaika, huwaoni, huwasikii, huwahisi, lakini Allahu jalla jalaluhu anasema malaika wako pamoja na nyinyi misikitini, majumbani kwenu, wanaombea maghfira, wanawatakia msamaha. Hatta matla'i alfajri salamun hiya, amani itokao kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ikiteremka na malaika waruhu na Jibril alayhi salatu wassalam. Mtu anaamka usiku anasema, leo mimi usiku huu naamka na swali Lailatul Qadri pamoja na malaika, kisha baada yake nitaswali salatul fajri, kwa sababu hata matla alfajri. Ikawa akida yetu katika mwezi wa Ramadhani na saumu yetu inaambatanishwa an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa an tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi.